Naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa kituo cha NSONG'WA Traditional Clinic kilichopo mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Moshi hapa Kibosho Road. Lakini vile vile kituo chetu cha NSONG'WA Traditional Clinic pia unaweza kupata huduma zetu kwa watu walioko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Mwisho, kwa maana ya Mbezi ya Kimara, jirani kabisa na stendi ya mabasi yaendayo mikoani. Lakini pia kwa wakazi wa jijini Mwanza wanaweza wakapata huduma zetu maeneo ya Nyakato Buzuruga, hii barabara inaelekea Nyakato Meko. Lakini pia kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu watapata huduma zetu wilayani Maswa, maeneo ya Mnadani B maarufu kwa Mama Alphonce. Maeneo yote haya utaweza kufika na ukapata huduma zetu moja kwa moja. Lakini pia unaweza ukawa nje ya mikoa ambayo tumeweza kuzielezea, lakini pia ukawa mmoja wa watu ambao wanahitaji huduma zenye uhakika wa kumaliza matatizo, basi utafanya kuwasiliana sisi kwa njia ya simu ya 0752 62 9252, na wewe utatuelekeza uko wapi, basi tutaweza kutumia dawa mahala popote, kwa maana sisi tunatuma dawa popote Tanzania, kwa maana ndani ya nchi hii, lakini pia nje ya Tanzania. Kwa hiyo kama ni wewe, ndugu yako, rafiki yako anateseka na maradhi mbalimbali, pengine ameteseka kwenye hospitali na akashindwa kupata tiba, vyema apate dawa zenye uhakika za kumaliza tatizo. Tuna dawa nyingi sana NSONG'WA Traditional Clinic, lakini leo nimeamua kuzungumzia Sia Syrup. Dawa hii ni nzuri sana, inatibu magonjwa mengi sana. Lakini leo tunaamua tuzungumzie moja ya ugonjwa ambao unatibiwa na dawa hii, ugonjwa wa chango. Ugonjwa wa chango ni ugonjwa ambao tunasema ni ugonjwa wa kiasilia katika nchi za Afrika, maana nchi zenye joto. Maana huu ugonjwa upo katika nchi za baridi, maana tusema huko nchi za Ulaya ugonjwa huu haupo, lakini ugonjwa ukishaupata, lakini kama ukienda Ulaya basi ugonjwa utaenda nao. Lakini kama umezaliwa kule na ikabahatika, basi nchi za Ulaya kule huwezi kupata ugonjwa huu wa chango. Ugonjwa wa chango ni ugonjwa ambao unaathiri mfumo wa tumbo pamoja na mfumo wa uzazi, na ugonjwa huu utaweza kutambua kutokana na dalili zake, kwa sababu ugonjwa huu ukiwa nao, kwanza kwa mwanamke tumbo huunguruma sana, na akikaribia siku zake za hedhi basi husikia tumbo kuuma ama kiuno kukaza, au wakati mwingine maziwa kujaajaa au kuchoma choma, na wakati mwingine inaweza kufikia hatua ya kupata kichefuchefu kama vile mtu mjamzito, kumbe hana ujauzito. Hii ni dalili za mtu mwenye ugonjwa wa chango. Lakini ukiwa na ugonjwa huu wa chango hukupelekea basi kushindwa kupata mimba, maana ya kushindwa kupata mtoto. Na tunaambiwa kabisa kwamba katika maandiko matakatifu pia kwamba mtoto ni sehemu ya baraka kwa mwanadamu, hasa unapokuwepo katika dunia. Tunasema ni baraka kwa sababu ndio agizo la Mwenyezi Mungu, mzae muende duniani mkazae na kuijaza dunia. Sasa unapokosa mtoto basi inakuwa ni changamoto katika familia, na familia nyingi zimekosa watoto kwa sababu pengine kukaa na ugonjwa huu wa chango, ambapo kwenye hospitali za kizungu wala hakuna dawa ya chango na wala hakuna kipimo cha ugonjwa wa chango. Tunazungumza ugonjwa wa chango ambao hii imekuwa shida kubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakienda kwenye mahospitalini na wanapokuwa na tatizo hili la chango wamekuwa wakitibiwa athari za ugonjwa wa chango, kwa sababu unapokuwa na ugonjwa wa chango basi unaweza karibu mfumo mzima wa kizazi, kwa maana hormone imbalance zako zinakuwa haziwezi kukaa vizuri. Kwa hiyo ukienda hospitalini utatibiwa tatizo la homoni, lakini mwisho wa siku shida inarudi vile vile, kwa sababu wameweza kutibu chanzo au athari ya ugonjwa wa chango, lakini ugonjwa hawajautibu. Lakini ugonjwa wa chango hupelekea mishipa ya uzazi, mishipa ya mirija ya uzazi kuziba. Kwa hiyo mirija ya uzazi inapoziba, ukienda kwenye hospitali hizi za kizungu tulizozoea, utachofanyika pale ni kusafishwa mirija yako ya uzazi ili kwamba wakiamini utaweza kubeba mimba. Lakini imekuwa ni changamoto kwamba ni ngumu sana kubeba mimba hata kama ukisafishwa kizazi, kwa sababu kile kilichofanyika ni kuondoa athari ya ule ugonjwa, kwa maana ya ule ugonjwa wa chango, kwa sababu ugonjwa wa chango ndio hupelekea mirija kuziba, ugonjwa wa chango hupelekea mayai kutopevua kwa wakati, ugonjwa wa chango hupelekea siku za mwanamke kupishana, mwezi huu zimewahi, mwezi ujao zinachelewa. Ugonjwa wa chango hupelekea uvimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo yote haya ni matokeo ya ugonjwa wa chango. Kwa hiyo unapoenda kwenye hospitali tulizozoea hizi, kinachofanyika pale ni kuondoa matokeo ya ugonjwa, lakini ugonjwa unabaki nao, kwa maana wale bakteria wa chango unaendelea kubaki nao, na kwa sababu hakuna dawa ya kizungu wala kipimo cha kizungu kinachoweza kujulisha kwamba una ugonjwa wa chango. Lakini ugonjwa ambao Tumekuwa tukiutibu na ni ugonjwa ambao uko miaka na miaka na umekuwa ukitibiwa kwenye dawa za asili. Lakini kwa nini hakuna dawa za kizungu? Ni kwa sababu haijakuwa changamoto katika Afrika, ni kwa sababu wamekuwa na dawa zao. Ugonjwa wote ambao unakuwa na kipimo au unakuwa na dawa za kizungu ni ugonjwa ambao umekuwa na changamoto katika Afrika, lakini wakaweza kuomba misaada katika nchi za Ulaya, basi unafanyika tafiti. Inapofanyika tafiti, basi wanaweza kugundua basi dawa hii itatibu ugonjwa huu na ugonjwa na kipimo chake kitakuwa ni hiki. Lakini inapokuwa kwamba hakuna changamoto kwa Afrika kwa sababu walikuwa na dawa zao za kutibu ugonjwa wa chango, basi hawajalalamika kule Ulaya na amekuwa akiutibu, na ndio maana unaweza kutibiwa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia. Na ugonjwa huu wa chango kwa mwanaume pia huathiri uwezo wake wa tendo la ndoa. Kwa hiyo anajikuta anaanza mara moja anaishia njiani, au anaanza na wahi kumaliza kabla ya mwenzake, na anakuta anakuwa hawezi kurudia tena. Lakini pia kwa mwanaume zile mbegu pia zinakuwa dhaifu kiasi kwamba zinakuwa haziwezi kutungisha mimba. Kwa hiyo ugonjwa wa chango unaathiri mfumo mzima wa uzazi kwa mwanaume na mwanamke. Na wanawake wengi wamekuwa wenye kutupiwa zaidi ugonjwa huu kwa sababu mtoto anapokosekana katika familia, mama ndiyo mwenye kulaumiwa kama ndio sababu ya kutokupatikana mtoto. Wanasahau kwamba Mungu aliagiza uzazi, mkazae mjaze dunia, kwa maana ya wote unahitaji ushirikiano. Na ndio maana ugonjwa huu unaweza ukazaliwa nao ukakuwa nao, ama ugonjwa huu unaweza kukuta kwa kujamiana mwenye ugonjwa huu na ukaupata ugonjwa huu. Na hakika kwamba familia inahitaji mtoto. Utapataje mtoto? Pia lazima utibu magonjwa ambayo yanaweza kupelekea shida hii. Tunaona Sara kwamba aliweza kuishi zaidi ya miaka 80 bila kupata mtoto, lakini hakuweza kuwa na furaha katika familia na pamoja na mume wake, mpaka wakakubaliana kwamba aweze kutembea na kijakazi, kwa maana ya house girl kwa sasa tunaweza kusema, ili waweze kupata mtoto. Lakini iliweza kufanikiwa akapata mtoto, lakini pamoja kwamba mtoto aliweza kupatikana kutoka kwa house girl au kijakazi, bado Sara hakuwa mwenye furaha kama mtu ambaye ameweza kupata mtoto wake. Kwa maana tunaamini kabisa kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wa mwenzio, mtoto wa kwako ni mtoto wako. Kwa hiyo baada ya Sara kupatikana mtoto kutoka kwa kijakazi, ikawa ni kama mtoto wa familia, lakini bado Sara ndani ya nafsi yake hakuweza kufurahia, na Mwenyezi Mungu aliweza kulitambua hilo, na ndipo alipomwambia mume wake Ibrahimu kwamba basi mwambie na mkeo Sara ataweza kupata mtoto wake kutoka ndani ya tumbo lake. Tunaona kwamba Sara alivyoelezwa hakuweza kuamini kwa kutokana na umri aliokuwa nao, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaona Sara aliweza kubeba mimba na akaweza kuzaliwa mtoto wa kiume Isaka, na ndipo furaha ya Sara ambapo ilipoweza kujidhihirisha mbele ya kuonekana kama mwanamke. Na tunaona baada ya Sara kupata mtoto wake akajiamini kama mwanamke. Tunaona Sara akaweza kumwambia na mmeo, tunaomba huyu mkeo umuondoe, yani kwa maana yule kijakazi afukuzwe ndani ya ile nyumba, kwa sababu tayari Sara amepata kujiamini kama mwanamke mwenye mtoto. Kwa hiyo kujiamini kwa mwanamke pia ni kuwa na mtoto katika familia. Lakini utakuwaje na mtoto katika familia kama kuna maradhi yanayopelekea kushindwa kupata mtoto? Tuone Song'wa Traditional Clinic tunalo suluhisho ya dawa za matatizo ya uzazi. Usikimbilie upande mmoja wa dawa za kizungu ambao wakati mwingine kama nimesema ugonjwa wa chango huwezi kutibiwa kwenye dawa za kizungu. Kwa hiyo utaweza kukaa ugumba na kushindwa kupata mtoto, na kumbe ungeweza kufika kwenye kituo chetu na ukaweza kupata mtoto, ukafurahia ndoa, mkaishi katika maisha yenye amani na upendo. Maana mtoto ni furaha na ni baraka katika familia. Tukushauri kama ni wewe, ni ndugu yako, ni rafiki yako anateseka matatizo ya uzazi, anateseka na matatizo ya dalili kama nilivyoweza kuzielezea, lakini pia pengine PID, chango, uzazi, kisukari, baridi yabisi, miguu kuwaka moto, miguu mifupa kusagika, matatizo ya uvimbe kwenye kizazi, matatizo ya viungo kuuma, tatizo la ganzi, kupooza, athma, basi tukushauri fika kwenye vituo vyetu. Kwa mkoani Kilimanjaro tuko Kibosho Road Moshi. Kwa watu wa jijini Dar es Salaam tupo Mbezi Mwisho, yaani Mbezi ya Kimara, karibu na stendi kuu ya mabasi yaendayo mkoani, stendi mpya. Kwa watu wa jijini Mwanza tupo Nyakato Buzuruga. Kwa mkoa wa Shinyanga pamoja na Simiyu utatupata Maswa, maeneo ya Mnadani B maarufu kwa Mama Alphonce. Kwa hiyo tukushauri kama ni wewe, ndugu yako, lakini pia tuna group la WhatsApp ambapo tunatoa elimu mbalimbali juu ya afya na pia msaada wa huduma ya kwanza ambao tunatoa elimu ya dawa bure Kwa maana ya kwamba tukuelekeze kama sehemu ya huduma yako unapokuwa ndani ya grupu hili. Kwa hiyo kama ni wewe pengine unapenda kujiunga pia kwenye grupu hili, omba kuunganishwa kwa kutuma message ni uunganishwe kwenye grupu. Lakini pengine unaumwa, basi unaweza kutupigia simu. Namba yetu ya simu ya kuunga kwenye grupu au kuwasiliana sisi kwa ajili ya msaada wa kitabibu ni 0752 62 92 52. Nitarudia 0752 62 92 52. Nikushauri kama ni wewe au ndugu yako anateseka na maradhi mbalimbali, iwe fangasi, UTI, PID, kisukari, vidonda vya tumbo, miguu kuwaka moto, ganzi, pressure, basi namba ni hiyo tumekutajia. Wasiliana na sisi uondokane na maradhi, uondokane na utumiaji wa dawa za kila siku, pengine za kizungu, ili upone, uendelee na maisha yako na kulinda familia yako na kujenga taifa lako. Afya yako ni jukumu letu. Asante sana.